Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutizama video zetu zingine. Na activist Batuli basi tunaona amejitokeza tena na kuongelea kuhusiana na masuala ya mashamba Pwani ama Mombasa County. Na usisahau juzi basi alikuwa anaongelea kuhusiana na mashehe na watu wakaongea ya kuwa basi hafanyi vizuri kuongelea kuhusiana na mashehe. Basi tunaona amegeuza mkondo na hivi sasa basi kuingilia wanaoiba mashamba Mombasa, akitaja familia kubwa kubwa ama familia za mabwenyenye ambao wanaishi Mombasa, ikiwemo familia Wahindi ambao ni Murji na ambao amesema ya kuwa basi Murji kuna mashamba ambayo ameiba Mombasa County na kutumia polisi ili kukandamiza wenyeji ndio akaweze kunyang'anya mashamba hayo. Na amelaumu polisi wa Bamburi kusema kuwa OCPD basi wa eneo hilo anatumika na viongozi vibaya ama mabwenyenye hawa vibaya ili kuweza kupokonya wakaaji wa Mombasa mashamba hayo. Na amesema, ameongezea na kusema ya kuwa basi wanaokandamiza wa Mijikenda basi ni wale watu wa kuja ikiwemo Wahindi. Anasema Wahindi wanatumika sana ama Wahindi ndio wanakandamiza wenyeji ama wanakandamiza wa Mijikenda Mombasa. Na activist huyo basi ameongea na kusema kuwa atasimama ange ili kuongelea swala hilo mpaka haki iweze kupatikana. Hizi hapa video nimekuwekea za Batuli ambaye ni activist wa Mombasa akiongelea kuhusiana na swala hilo, but kabla hujamaliza kutizama na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Dhulma zimezidi kila mahali, kila mahali dhulma zimezidi, na hizi dhulma kuzidi ni kulingana na vile some few communities which are minority wanajiona wao ndio wenye haki ya Mombasa kushinda the Mijikenda na wapwani ambao wamekuwa hapa. While we know they are the minority, let's agree, let's put it on, let's call a spade a spade. The Swahili and Arabs, they are minority. Hata kule Lamu, they are the minority. Na tusidanganyane, Issa Timamy amepatiwa kile kiti na Wakikuyu kwa sababu ni indigenous wa pale wamempa. Lakini leo Issa Timamy na Waswahili wa Lamu wakisema wanasimama leo wapigie watu wao kura, hakuna kura watapata. Kura ziko kule ni za majority. Same thing to hapa Mombasa, majority are the Mijikendas and other guys. Na since walipokuja wakajua wao ni minority na wanataka the share of the cake, wakakaa chini na national government wakaangalia vile watasuppress Mijikenda and other communities, ndio wao wawe wakawaletea drugs na story ya mashamba, because I don't believe mtu unaamka Mswahili from all over unakuja una grab mashamba yote Swaleh Nguru, unakuwa wewe au mashamba yako ni yote, na ukimwangalia mtu hana any money ya kulipa hayo mashamba yuko nayo. Ushaona, there is no evidence Swaleh Nguru anaweza afford hizo mashamba zote. Hakuna evidence ya kwamba Hussein Deri anaweza afford hayo mashamba yote. Na katika hii kirende, the police, they are the ones who are used by this minority to suppress the majority. Sasa tuseme mfano shamba la Hussein Deri. OCPD wa Kisauni amesema kila msingi unachimbwa kwa Hussein Deri anataka 40,000. 40,000. Saa hizi amelipwa misingi sijui ya mashamba mangapi, sijui ni mashamba 40, sijui ni mangapi. Kwa nini OCPD anajua this is not rightfully his na ana demand kila msingi unaochimbwa kwa Hussein Deri anataka 40,000? Hizo ndo dhulma zinaendelea. In which ground are you demanding 40,000 kutoka katika hayo mashamba? Which ground are you demanding? Ushaona, hizo ndo dhulma zinazotumiwa hapa. Na mkisema ati mko na Mijikenda hawatawasaidia wale wale Mijikenda, like your nominated senator anataka kiti, she wants the soft life ambayo amepata. That is what she wants. Na she is going to have any deal on the table. Na ndio mnamwona hakuna kitu anazungumza tangu akuwe nominated senator, hakuna shamba ambalo ametetea na hakuna haki ametetea. Give me the record of Mohamed Faki. Sasa anaenda miaka 15. Nionyeshe shamba moja Mohamed Faki amelitetea na akasettle watu na akamaliza story. Hakuna. That is what the Swahili communities are doing here. They are suppressing other community for them to lead. Openly, let's call a spade a spade, not a big spoon. There is a devolution. Na mwache kusema na incite watu na incite nini? Kenya people, they have allowed themselves to be divided in clusters. Hata juzi mumeona the Somali community. Sasa wamekuja, they have find their cluster using what? Devolution. Umenielewa? It is in the constitution. Wameanza kutulecture kwamba wao ndo wamekuwa wakilinda the borders of Kenya. It's like they did it for free.
Did we grab nini Somalian refugee to come and defend our borders? It is a job we give you as a general police and we paid you salary na tukakupatia pension with good houses, so we paid that debt. Hii story ya kukaa mkifanya Wakenya kuwa ni slaves and they are indebted to you, this story hapana. Sisi tukipigana na constitution hapa, there is history, there is pictures, there is internet does not forget. Farah Maalim nini Nurdin Haji na babake walikuwa wako Garissa wakisema Moi tano, Moi tena. They were defending the opposite side, just like the way right now wananchi we are trying to remove Ruto from the seat and we are trying to say everything is wrong Ruto is doing is here. The boss of NIS and the other guys, they are defending the government of Ruto. So the minute you come and try to project that to Kenya, no. That time si tukipigania hii democracy ambayo mnafaidi nayo, hii constitution ambayo sasa mnajitetea nayo, hii freedom of speech ambayo mnajitetea nayo, nyinyi mlikuwa huko mkimsupport Moi, mkivaa picha za Moi, mkisema Moi tena, Moi sijui ngapi. Tukapigwa, watu wakauawa. Sasa tumepata democracy, ndio mnakuja mnakaa mnasema Farah Maalim, hatujasahau maneno yake na we will never forget and we are going to paint those words and put them on our walls kwa nyumba zetu. Hatujasahau Farah Maalim akisema angekuwa na nafasi angeua 500 Gen Z. The minute aliposema ataua 500 Gen Z, did he forget that is a Kenyan? Did he forget that he was defending the borders of Kenya? Eh? How can you come on the media and say that you are going to kill 500 Gen Zs per day? And today you are claiming that you are Kenya. You have a right in Kenya. Which right, my friend? There will come a day NIS boss one day he will stand and lecture us. Aanze kutuambia, "I was in this government. I was protecting the citizens of this country." While he was helping the sitting government kill us. While he was helping the sitting government do everything wrong to the citizen of Kenya. So my friend, hii story ya kuproject, saa zile mumeshikwa mnaanza kusema pia sisi tumekuwa hapa tukidefend Kenya, tukifanya nini? It's a job we employed you and we paid you and we give you pension and you need to be thankful. We give you a home from a refugee for becoming citizen. Ino story ya kushinda mkisema sijui tuna incite watu, tuna incite. So when we demand for the right of our people, we are inciting. But when you stand on the media and start commenting about killing our Kenyans, you are patriot. While we are asking for the rights of our people, tuna incite. My friend, it's not going to work like that. It's not going to work like that. It cannot work like that. Education huku mkituambia tunyamazie dhulma. Huku kujani hizi shule za Majaoni, kujani shule za Bamburi Ward. Muje mkute director of education vile ana sideline na walimu. Pesa zinakuwa withdrawn from the account, watoto wetu hawapati elimu. Tukienda mahospitali madawa hakuna. Tukifika kwa recruiting ya police mpaka tutoe pesa. Tukifika huko, until when? Until when? Kitu kimoja mnafaa muelewe. Eh? Nyinyi ambao mumekaa juu ya meza na ule mwendawazimu wenu ambaye anashinda kwa media akituletea history sijui zimecrop from wapi, anatuambia Waswahili ndio wenye Mombasa, sijui Waswahili ndio wenye nini ndio nini. I have a simple question. Eh? Waarabu walipokuja wakaanza kuuza Wagiriama na watu wengine kama slaves, wakafundisha wazungu kuuza slaves, ambapo saa hizi Waislamu watu wakisema kuhusiana wazungu waliuza slaves and they must pay for slavering us. Where is the Arab? Arab, they never paid for anything that they did to Africa. Tumeelewana? So when we ask about the Arab atrocities across Africa, tunaambiwa it is halal. Tunaambiwa tunaleta ukabila, sijui tunaleta nini. But mzungu tukiuliza slavery ya mzungu tunaambiwa they must pay. So it is haram when it comes to mzungu, it is halal when it comes to Arabs. Wazungu waliondoka, nyinyi mbona mkuondoka mkarudi kwenu? That is the swali tunawauliza. Na since mko hapa katika hii nchi, changanyikaneni na sisi, tukae sote, tuishi kwa amani na umoja. Lakini this behavior ambao mumekaa juu ya meza mukaform the Swahili community and whatever you call yourself Arabs, and you want to sideline the Mijikenda by making them feel like they are minority. We know you Swahili and Arabs, you are the minority and we are the majority. So why don't we sit on the table where we are going to have a fair share of Coast Region? Instead kuendeleza hizi dhulma za Mijikenda sijui nini na nini. Sasa hivi mumeona tena Kenyans who want to live in Parklands, High Ridge, huko Westlands, they need to sign a petition. Can you imagine an Indian who came to Kenya 40 years ago ama 60 years ago kujenga railway? Leo hii anasema Kenyans who are born here, Kikuyu, Kisii, Baluhya, Giriama, every Kenyan, they have no right to go and live in Parklands, in Westlands. Why? We need to sign a petition. Kenyans are signing petition in different TikTok accounts. We sign a petition saying that we are supposed to live in Parklands. In few days to come, tutakuja tukisikia Wasomali wakisema pia Eastleigh ni yao. Until when are we going to watch this shit take around? We are not going to allow this. If you think and you believe you are Kenyan, help other Kenyans. Sit in this country, follow the law and the constitution. Saa hizi kuna mashamba huku yameibiwa. Swale Guru alikuja akagrab millions. Huu mwingine amegrab. Saa hii katika shamba la Hussein Deri, OCPD wa Kisauni anataka shilingi 40,000 kwa kila msingi unaochimbwa. Saa hizi nitaleta detail form zile pesa amepokea za hiyo misingi. OCPD, the whole OCPD who is supposed to defend the rights of the citizen and follow the law and protect the law, is the one who is demanding to suppress na kuanza kuumiza wananchi using the same power wananchi walimpa, using the same constitution which is supposed to protect the people, anaanza kuumiza wananchi. A whole OCPD of a constituency demanding 40,000 kwa kila msingi utakaochimbwa Hussein Deri. Is that okay? And you are telling us we keep quiet na tunyamaze, tunaongojea kina Miraji na kina Mohamed Faki na wengine.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.